Kwamba ndoto tunaota zikiwa zinatoka katika vyanzo vitatu muhimu kwa mujibu wa maandiko, vyanzo vitatu muhimu. Lakini pia ndoto ni process ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho, na nitakueleza hii process inafanyika kwa namna gani, walau kwa ufupi unaweza ukaelewa na ukajua hatua za kuchukua. Jambo la kwanza nimekwambia ndoto ina vyanzo vikuu vitatu. Chanzo cha kwanza tunakitoa katika Mhubiri. Biblia inasema ndoto huja kwa shughuli nyingi za mchana. Chanzo cha pili, ndoto ni Mungu kusema na watu. Lakini chanzo cha tatu cha ndoto ni shetani kuzungumza na watu, naye anasema katika ulimwengu wa roho, na nafsi yako inakuwepo katika ulimwengu wa roho kuyachukua au kuyaona yale ambayo adui zako wanazungumza. Halafu Roho Mtakatifu anakupa siri juu ya yale ambayo yamezungumzwa. Nikirudi kwenye kitabu cha Daniel, kwenye kitabu cha Daniel sura ya pili mstari wa 28 na mstari wa 29, Biblia inasema hivi: lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani mwako au kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Anayetupa kutafsiri ndoto ni Roho wa Mungu. Anayetupa mambo yaliyofichika ndani ya ndoto ni Roho wa Mungu. Nimekutana na shuhuda kadhaa ambazo wachawi wamekuwa wakishuhudia yaliyotukia wakati wanataka kumpata mtu ili kumharibu maisha yake. Mara kadhaa wakasema kwamba wamekuwa wakiwaotesha watu ndoto. Kwa shetani pia anaweza kusukuma au kuleta msukumo wa ndoto katika ulimwengu wa roho, lakini mawazo yako, shughuli zako nyingi za mchana zinaweza kupelekea ndoto, kwa sababu ukisoma hichi kitabu cha Daniel hapo mstari wa 29 anasema mawazo yako yaliingia moyoni mwako. Kwa mawazo ya kuingia moyoni ni process. Ukizungumzia mawazo, ukizungumzia moyo, unazungumzia utendaji wa nafsi. Sasa kama ni utendaji wa nafsi, kumbuka nafsi ni utu wako wa ndani, na yule mtu wako wa ndani yuko rohoni, always yuko rohoni. Huyu mtu wa nje ndio yuko mwilini, mtu wako wa ndani yuko rohoni. Yule mtu wa ndani huwa anaona yote ya rohoni na ya mwilini. Unapokuwa umelala usiku, unaota ndoto, ni yule mtu wako wa ndani anakuwa anayaona yanayoendelea. Ndio maana anasema mawazo yako yaliingia moyoni mwako. Mawazo ni ishu ya nafsi, moyo ni ishu ya mwili, lakini combination hii inatupa ndoto. Mtu ambaye yuko rohoni haoti, anaota aliyeko mwilini. Kwa unakuwa mwilini, lakini katika mwili huo Mungu anakupa neema au unakuwa na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho na kutoka. Lakini yale utakayoona katika ulimwengu wa roho yanahitaji tafsiri zake, na nafsi yako ndio mtafsiri mkuu wa lugha ya mwili na roho. Sasa mawazo kuingia moyoni, nafsi inachukua kutoka kwenye ufahamu wa kawaida mwilini, alafu inapeleka kutafsiri katika ulimwengu wa roho, alafu ulimwengu wa roho nao ukatafsiri kinachotakiwa kuja kutukia mwilini, alafu Mungu akafunua siri kwa Daniel, ili Daniel afunue siri hii kwa mfalme Nebukadreza. Haleluya! Ukisoma Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hawa watu wataota ndoto, lakini huyo Roho wa kweli, huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayefunua siri iliyoko katika ndoto. Kwa hiyo tunapotafsiri ndoto, hatutafsiri kwa sababu tuna hekima, hatutafsiri kwa sababu tuna akili, tunatafsiri kwa sababu Roho wa Mungu ametuwezesha kufanya jambo hilo, na yeye ndiye anayefunua siri ya kila ndoto. Manake katika kila ndoto kuna lugha ya kiroho ambayo imetumika. Na wakati mwingine ni lugha ya mafumbo, kwa sababu si ndoto zote zinakuwa zina maana ya moja kwa moja. Yakobo alipokuwa ameota ndoto, baada ya kuwa amechukua zile fito za mlubna na kuzibambua kuzifanya kuwa marakaraka, saa wale wanyama wanakunywa, Biblia inasema alikuwa anaenda anaweka zile fito kwenye maji, alafu wakinywa yale maji wanakuja kuzaa kondoo na ng'ombe wa marakaraka na mbuzi wa marakaraka. Lakini yeye katika ndoto Biblia inasema akaona beberu wa marakaraka, madume wa marakaraka wakipanda wale wanyama. Kwa hiyo hii ndoto aliielewa moja kwa moja. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna ndoto nyingine hazieleweki moja kwa moja. Yakobo alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto asilimia kubwa sana, asilimia kubwa sana ndoto nyingi Yakobo alitafsiri mwenyewe. Yusufu kabla ya kuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, kwanza alihitaji kutafsiriwa ndoto na baba yake. Hata aliposimulia wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashangaa. Kwa hiyo uwezo wa kutafsiri ndoto sio kitu ambacho kila mtu anacho. Ni kitu ambacho Roho wa Bwana anaachilia. Na hatutafsiri ndoto kwa sababu tumesoma sana, hatutafsiri ndoto kwa sababu tuna elimu kubwa. Unaweza ukawa na elimu ukashindwa kutafsiri ndoto sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ili upate tafsiri ya ndoto sawasawa na mapenzi ya Mungu, lazima Roho wa Mungu, au niseme Roho Mtakatifu, ahusike kukupa tafsiri. Kama asipohusika kukupa tafsiri, inaweza isiwe tafsiri halisi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.